Ninaitwa Martha Zingula, ni mwananchi na mkazi wa mkoa wa Dodoma. Ninasema kwamba tunalaani kitendo cha wanawake wenzetu wa Chadema kwa maneno yao ya kumtusi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Lakini kitendo hicho ni watu wengi wamechukia, wasije wakafikiri kwamba walichokifanya kuna watu wamefurahia. Ni kitendo kibaya sana sana. Rais ni taasisi, rais sio mtu binafsi tu kaamua kumtusi. Rais yuko kikatiba. Kwa hiyo kitendo hicho ni kibaya sana walichokifanya, na tunasema kwamba wanawake wote waungane, hata na kauli hii inayozungumza hapa, waungane nami kwa haya ambayo tutasema kwamba hawa ni wanawake ambao kwanza hawajiheshimu na ni wanawake ambao wamedhalilisha wanawake wengine. Na pamoja na kuyasema hayo, ninaomba mambo yao mengine yapuuzwe. Niombe tu chama hichi cha Chadema ni chama ambacho sasa nadhani hawajitambui, wameona mwelekeo wao ulivyo mbaya, na ndio maana wameamua kuanza kufanya vitu vya namna hiyo. Ninakemea na kuwalaani waache vitendo hivyo mara moja, kwa sababu si tabia nzuri.
Kwa majina naitwa Doris Obedi, ni mkazi wa Dodoma. Kitendo ambacho wamefanya wanawake wa BAWACHA sio kizuri, sio cha kiungwana, cha kuchoma nguo kanga ambazo Mama Samia na rais wetu ametoa kwa ajili ya kina mama. Ile ni zawadi. Kwa hiyo kwa kumheshimu rais itakiwa waichukue, kama unaamua kuvaa, kama unaamua kushona inakuwa ni sawa. Lakini kitendo cha kusema wanachoma kanga kwa malengo ya kwamba rais ni muuaji, ameua watu, ameleta mauaji, hicho sio cha kweli. Kitendo hicho ni cha kikatili na kinarudisha nyuma maendeleo. Kwanza itakiwa tumpongeze mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambazo anazifanya za maendeleo, za miradi na za uchumi, na kwa kunyanyua wanawake. Mama anawajua wanawake thamani yao na umuhimu wao, na wanawake kwa kweli tunaweza. Kwa hiyo kitendo alichokifanya BAWACHA sio kizuri na hakifai kuigwa na sio sahihi. Tunaomba serikali ichukue mkondo wake kufuata utaratibu na kanuni zinasemaje, ili wale waliofanya kitendo kile washughulikiwe, isije ikawa ndio mchezo kila mmoja anafanya anavyotaka. Hii ni serikali, ina kanuni, ina katiba na ina utaratibu. Kwa hiyo lazima tufuate kanuni, taratibu za nchi, na sio sawa kumzingizia rais kitu ambacho hajakifanya. Kumbuka rais ameteuliwa, alafu rais tayari Mungu alishamweka alama kwamba huyu kuna siku atakuwa rais. Kwa hata ukichoma nguo, kama wewe Mungu hakupanga uwe rais, huwezi kuwa rais. Kwa hiyo nachokiona hapa, serikali ichukue mkondo wake na wanawake tumsupport Mama Samia kwa sababu anafanya kazi nzuri na zinaonekana. Na tunalaani kitendo cha kuchoma kanga za Mama Samia kwa maneno ya kwamba au kwa hujuma ya kwamba ni muuaji, sio sahihi. Tunaomba sana sheria ichukue mkondo wake. Asante.